Mheshimiwa Goodluck Mlinga atafuatana na Mheshimiwa Khatibu Haji Kai Msekwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi bado sikuyaona majibu yangu ambayo yanaridhisha kama nilivyosema kuhusiana na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi. Mheshimiwa Spika, tuna viongozi katika nchi, lakini viongozi hao wamekuwa mfano mbaya kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, mifano michache, wabunge ambao wa Chadema ambao walihukumiwa hivi karibuni na kutokana na kesi ya kusababisha mauaji na vurugu, lakini leo hii tumeona tume ya maadili imekaa kimya. Kwa hiyo nilikuwa naomba ufafanuzi wajibu wa tume ya maadili juu ya hili.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, ufafanuzi.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba nijibu hoja ya ndugu yangu Mlinga kama ifuatavyo. Ukichukua sheria ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi, kuna majukumu waliopewa. Majukumu haya aliyoyasema ya kushughulikia na watu ndani ya vyama ambayo labda wanatumia vibaya fedha za watu, hiyo ni kesi ya polisi. Kwa hiyo Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi, ukichukua ile sheria kwa kunusuru tu muda, kuna mambo sheria tunapoianza huku bungeni tunasema hiki chombo kitafanya kazi hii na hii na hii na hii. Sasa kwa mfano kama watu wamesababisha mauaji, hiyo ni kesi ya polisi, sio kesi ya Sekretarieti ya maadili. Kwa hiyo ndugu yangu Mlinga amesaidia tu kukemea kwamba vizuri viongozi tukawa na tabia nzuri. Nadhani ujumbe umefika. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Bulaya, Mheshimiwa Waziri anapata tabu kufafanua mambo yanayokuhusu. Unaweza kujitetea dakika mbili? Maana wewe chifu hivi.
Mheshimiwa Spika, sina cha kujitetea tu, ila inaonyesha ni namna gani baadhi ya wabunge wetu walioingia ni namna gani hawajapata muda wa kusoma sheria mbalimbali. Ndio maana nilikuwa nacheka.
Mheshimiwa Mlinga, huko uliko, swali la nyongeza. Msekwa.
Mheshimiwa Spika, haipendezi kiongozi kuvamia jela, yaani kusikia kiongozi amevamia jela. Mheshimiwa, vitu hivi tulikuwa tunavisikia Amerika ya Kusini kwenye zile nchi ambazo wanauza sana madawa ya kulevya, lakini Mheshimiwa Spika, Tanzania viongozi wanafanya hivyo. Ndio maana Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka ufafanuzi mzuri. Kama sheria zimekaa vibaya, basi nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri atusaidie kuleta sheria ili tufanye mabadiliko. Haiwezekani viongozi wakawa mifano mibaya. Kiongozi wa kike anavamia jela. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Hilo ni pendekezo Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako ninaomba hoja hii iletwe wakati wa Wizara ya Mambo ya Ndani, kwa sababu magereza yako Wizara ya Mambo ya Ndani.
Asante sana.